Mwezi Novemba, mwezi unaofuata, tunaenda tena kuwa na harambee nyingine. Na waomba waumini ndugu zangu, tujitokeze na tushirikiane. Jambo hili ni muhimu, ni jambo letu kama jimbo, ni jambo letu kama waumini. Yawezekana waumini wakaanza kuchoka na kulegea. Kwa nini tunajenga, tunajenga, tunajenga miaka na miaka tunaelezwa tunajenga? Ndugu zangu, kanisa hili sio dogo, ni kubwa. Na mara nyingi tunapochangia hatuchangii kiasi chote cha kutufanya tumalize kanisa. Tunachangia kiasi. Na tunapochangia kiasi hicho, muda mfupi tu gharama na zenyewe zinapanda. Kwa hiyo tunapoenda kufanya harambee mwaka unaofuata, gharama zimeongezeka zaidi na zaidi. Ndio sababu tumekuwa tukienda mwaka hadi mwaka tukichangia. Na sasa hivi waumini wamechangia zaidi ya bilioni 5, na hatujajua tutaenda kuchangia mpaka lini. Tungeweza kuchangia zaidi ya bilioni 3, pengine tungeweza kuanza kuzungumzia mwisho wa ujenzi wa kanisa kuu. Na waalika ndugu zangu, tujitokeze tuchangie, na ninawaomba sana wakuu wa dekania zetu, madekano, waratibishe kwenye dekania zao, na ninawaomba waanze kuratibisha na kujua kila parokia imechangia kiasi gani, ili siku yenyewe ya harambee nyie mapadri wakuu wa dekania hizo mtoe taarifa. Kila dekano ataeleza parokia zilizoko kwenye dekania zake zimechangia kiasi gani, na hatimaye tutaendelea na utaratibu ambao utakuwa umewekwa na kamati yetu. Mimi nazidi tu kuwatakia kila jema na washukuru kwa juhudi mnazozifanya mpaka hapo. Kwa kweli tumeonyesha nguvu na nia njema ya kutaka kulimaliza kanisa letu hili. Nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana ndugu zangu.